Kwa imani na kwa bidii. Sala tunasali kwa imani na kwa bidii. Kwa hiyo katika sala zako uhakikishe kwamba usisali kwa mazoea, bali usali kwa imani na kwa bidii. Na kwa namna hiyo basi tutaendelea kubarikiwa na kuinuliwa kabisa. Lakini jambo lingine tunalohimiza kipindi hiki cha Kwaresma ni kufanyaje jamani? Ni kufunga. Tunasali kwa bidii, lakini pia tunaambiwa tufanyeje? Tufunge. Kufunga ni njia mojawapo ya kufanya toba. Na sisi tunaofunga tunafanya toba kwa njia ya kufunga. Wengine wanafunga kula chakula, wengine wanafunga vitu mbalimbali ili kuuhinisha mwili. Unapohinisha mwili, basi mwili unakuwa katika udhaifu, lakini ule udhaifu maana yake ni kujinyenyekesha kwa Mungu kwamba sisi ni wahitaji. Lakini jambo la tatu, unapofunga kile ambacho haukitumii sasa ukafanya matendo mema. Ndio hicho ambacho leo tutakwenda kufanya. Sisi ambao ni Wakristo tumejinyima vitu mbalimbali, tunavyo, hatuvitumii baadaye, bali hivyo tunaenda kuwapa wahitaji. Kwa hiyo unapofunga, lengo kubwa ni kufanya toba ya ndani, kuwa mtu mwema. Na unapokuwa mtu mwema, basi hayo yako ya ndani yanayotoka ndani ya nafsi yako, basi hayo ndiyo unaweza kuwaonyesha wengine upendo huo. Upendo huo. Kwa hiyo tunaongozwa na Injili ile ya Mathayo maarufu kabisa, sura ya 28 aya ya 19 hadi ya 20, kwamba nendeni ulimwenguni kote mkahubiri habari njema. Tunapokuwa tumefunga, Roho Mtakatifu anatuongoza. Tunasoma Injili ya Mathayo sura ya 5 aya ya 22 na 23. Anasema, lakini tunda la Roho ni kuwa na upendo. Ni kuwa na upendo. Kwa wale ambao tumefunga au tunajiandaa, tunaendelea kufunga, mfungo wako ukusindikize katika hali ya upendo. Ndiyo maana ya kufunga. Sio unafunga lakini unatukana watu, unafunga unasengenya watu, unafunga unapiga watu, bado hufahamu maana ya mfungo. Zaidi ya kufunga tuna upendo, lakini furaha. Tuna watu wanafunga lakini ukiwaona usoni ni kama hawana furaha. Hawana furaha kwa sababu ya hasira, hawana furaha kwa sababu ya uchungu walionao, hawana kwa furaha kwa sababu ya mambo mbalimbali ambayo yako ndani yao ambayo yanawasibu na hawataki kuyaachilia. Jambo lingine, amani. Usipokuwa na amani ndani ya nafsi yako, basi hata wengine utawanyima amani. Kwa hiyo unapofunga, tuone unajitahidi kuleta amani. Jambo lingine, uvumilivu. Sisi tunaofunga wana umtume, tunapoendelea na mfungo wetu, Mungu akujalie moyo wa uvumilivu. Wakati mwingine tumekuwa wepesi mno wa kulalamika, wepesi mno wa kulialia, wepesi mno wa kuhamaki. Kwa hiyo tunakumbushwa katika maisha yetu, tunapoendelea kufunga, basi Mungu atuongoze na tusaidie katika namna ile iliyo njema vizuri. Pia utu wema, tunahimizwa kuwa na utu wema katika maisha yetu, Kuwa na utu wema. Unapofunga basi jitahidi uwe mtu mwema. Ulikuwa mkorofi, basi uwe mtulivu. Ulikuwa unasengenya wengine, basi uache. Ulikuwa kidomodomo, mnakaa vikao, mnamsema mtu, taarifa zenyewe huna uthibitisho, basi acha. Jikite zaidi kwenye sala na kuwa na utulivu wako wewe binafsi. Fadhila, kukuza fadhila za kimungu na za kibinadamu, fadhila ya imani, lakini pia fadhila ya kibinadamu katika hali ya unyenyekevu. Unyenyekevu, utii, haya yote yanatusaidia pia. Lakini nyingine ni uaminifu. Tunapoendelea kuwa na mfungo, basi najifunza fadhila ya kuwa na uaminifu. Lakini nyingine upole. Kuna watu wanafunga, lakini katika kufunga kwake basi anataka na familia yote mjue kwamba yeye anafunga. Nafikiri mmeshawaona au kuwasikia. Maana yake ikishafika tu saa 8 saa 9 wataanza watu kuulizwa, mmehakikisha iliki mmenunua, limao mmenunua, sijui mdalasini mmenunua. Wa nini baba? Hamjui kama mimi nimefunga? Yaani hapo saa 9 nawakumbusha hivyo, ili si ikafika saa 11 mjiandaa ugomvi. Yaani kufunga kwake familia mnapata tabu. Kwa nini unafunga sasa? Si uache? Yaani atawashurutisha nyumba nzima kwa sababu amefunga. Na kufunga kwenyewe basi, lakini bado ukorofi kabisa kabisa. Kwa hiyo ukifunga, ndio maana tuliambiwa unapofunga jipake mafuta usoni, usionyeshe kwamba uko katika hali hiyo, tujue tu ni wa kawaida. Na hata wakati mwingine wengine tunakuwa tumefunga, naambiwa karibu chakula, mnajua mimi nimefunga. Wakati mwingine unyoshi maneno kabisa, jamani asanteni sana. Baadaye akijipeko peko, labda huyu hataki chakula, inawezekana amefunga. Sema jamani, wenzetu tuko mlimani. Sema uko mlimani, basi mwacheni jamani, ndo amefunga hivyo. Kwa hiyo unyoshe maneno ili tujue kwamba umefunga. Lakini wengine sifa, jamani unajua mimi nimefunga siku 40 nimefunga. Haya, umebadilisha tabia gani? Umbea wewe, hasira wewe, kulipiza kisasi wewe, kusengenya wewe, matusi wewe, ulifunga nini? Kwa hiyo kipindi cha Kwaresma kinatukumbusha hayo. Uwe mtu wa kiasi. Jioni sasa akianza kula mezani, matunda yawepo, maparachichi, sijui ubwabwa, ndizi, sijui nini, na hataki mumsumbue. Na sasa jamani, mnajua mimi nimefunga, ndo nakula sasa mwenzenu jue tangu asubuhi sijala. Anakuwa hana kiasi, anakuwa hana kiasi. Kwa hiyo kipindi hiki cha Kwaresma kinatukumbusha kuwa na kiasi. Kuwa na kiasi, wakati mwingine unaangalia kwa Kiswahili tunasema kujali wenzio, consideration of others. Kujali wenzio. Ndizi iko moja, mnagawanya vipande vitatu. Au chakula sio lazima umalize chote. Waga tunakumbushwa huwezi kufa kwa siku moja kwa sababu hujala, labda uwe na shida nyingine. Kwa mara nyingi tunawakumbusha kuwa na kiasi katika jambo lolote, sio kwenye kula tu, hata kwenye kuongea, kuangalia TV, kusoma simu, sio kufanya, unakuwa na kiasi, unakuwa na kiasi. Jambo lingine tunaloendelea kuhimizwa, kuwa na unyenyekevu, kuwa na unyenyekevu. Kwa hiyo mfungo wako ukupeleke na ukuhimize katika kuwa hali ya unyenyekevu. Tunapata Wagalatia sura ya 5 aya 22. Kwa hiyo sasa, ndugu zangu, jambo la kwanza tumesema ni sala, naona ambayo ndio inatusaidia kukaa katika namna ile iliyo njema. Lakini jambo la pili tunafunga, na jambo la tatu kutenda matendo mema.
Ndio haya ambayo tumeongea, matendo mema.